Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wote ni kwa mitandao ya kijamii shock you kama umekuwa great fan wake Dem wa Facebook toka mwaka uliopita. Hii ni baada ya babake mzazi kujitokeza for the first time na kudefend mtoto wake. Inaaminika kwamba Dem wa FB father amekuwa disappointed sana na watu ambao wanafaa kudefend na kuprotect mtoto wake wakati huu mgumu ambapo anapigwa mawe kutoka kushoto hadi kulia, na inaaminika kwamba wale ambao wanafaa kumdefend wamemwachilia, hawashughuliki wala kumake sure kwamba this issue imekuwa sorted out, na watu ambao wanampiga mawe wanaacha kumpiga mawe. Ni kana kwamba wana celebrate what has been happening to Dem FB, hawakashifu wala kuweza kumake sure watu wameacha kuongelelea vibaya Dem wa Facebook. Wadau, kuna fan mmoja ambaye aliuliza mbona wazazi wa Dem FB hawajajitokeza na kuongelelea issue na kudefend Dem wa Facebook from being trolled pale kwenye mitandao ya kijamii. Kitu ambacho wengi hawakukuwa na kitarajia ni kwamba babake Dem wa Facebook angeweza kujitokeza for the first time na kuweza kudefend mtoto wake Dem wa Facebook, na ameweza kujitokeza na akasema hivi: "Peace comes as a result of your choices. You have a mouth to speak, but you choose to be silent." Na akaendelea na kusema, "You have eyes to see, but you can choose to be blind to some sins. The ability to ignore is a bit of maturity." Ukiangalia vyema kabisa haya maneno, the word of encouragement kwake Dem wa Facebook, anamwambia huyu mtoto wake kwamba anaweza choose kuweza kunyamaza na kutorespond kwa hawa haters ambao wamekuwa wakimpiga mawe, na pia anafaa kuweza kutotilia maanani haya maneno ambayo anaambiwa, ni kwa sababu haya maneno yataweza kumkela akianza kuyafuatilia maanani. Na nakwambia these words of encouragement, they are so good to Dem wa Facebook. Akitilia maanani nakwambia ataenda far. Guys, what's your comments about this?